Salamu alaikum wananchi, uko vizuri? Yes, hapa ni makao makuu ya klabu Jangwani, sehemu ambapo wananchi wamekuja kunywa supu, wameitikia kweli kweli. Ndugu yangu, habari yako?
Safi sasa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Huyu mwananchi amekuja na chapati zake hapa.
Ndio.
Rais wa Young Africans amenunua chapati 5,000 kwa ajili ya wananchi, lakini ukasema unaungana na rais kuja na chapati zako pia.
Ni kweli.
Hizi ngapi? Hebu tuonyeshe wananchi.
Chapati ni tano hizi.
Mwananchi amekuja na chapati zake tano.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
4, 5. Bwana, hizi umepania kweli kweli kunywa supu ya leo.
Nimepania kunywa supu ya leo. Baada ya kuwakanda wale majirani zetu gol tano, nikasema haiwezekani. Lazima nije asubuhi kuja kunywa supu na chapati tano.
Umetokea wapi?
Nimetokea Magomeni Mwembe Chai.
Bwana, kaja na chapati ndugu yangu. Chapati tano.
Tano hizi.
Hesabu semaji. Chapati zipo tano. 1, 2, 3, 4 na hii hapa nyingine ya tano. Nenda kaenjoy kaka. Mama, uko vizuri?
Niko vizuri.
Supu yako ina pilipili.
Yaani supu tamu mno.
Na ina pilipili.
Na ina pilipili.
Na una chapati pembeni.
Na chapati na nazo tano. Yaani leo hii nakula chapati tano.
Mama, habari hii ya supu kwako umeipokeaje?
Yaani Nimeipokea kwa furaha vizuri sana.
Una raha kiasi gani kunywa supu?
Yaani nimeipokea kwa shangwe. Na nawashukuru viongozi wangu kwa kutuandalia msosi kama huu na chapati tano.
Ndio.
Ujumbe kwa upande wa pili kwa makoro. Habari ndio hiyo.
Au sio? Unaitwa nani?
Naitwa Maua Makongoro.
Umetoka wapi wewe mpaka hapa?
Nimetoka Kitunda.
Kitunda, Kitunda, Kitunda hii njia ya Gongo la Mboto.
Huko huko.
Umetoka kule mpaka hapa.
Mpaka hapa kwa ajili ya supu na chapati tano.
Una baya.